Bana, ule muda ambao tulikuwa tunausubiria umekamilika kupitia live kabisa Clouds TV. I'm sure umeenjoy mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Haikuwa rahisi kabisa, lakini this time tumefanikisha. Chezamania 2024 kama ambavyo umeitazama kupitia Clouds TV, boom, imekamilika kwa ukubwa. Niko na judges, niko na MSAMI, niko na Angel Nyigu, at the same time niko na Miss Lolo, the queen herself. Lolo, mambo?
Poa poa.
Poa.
Iko poa kabisa.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Pole pia kwa kazi nzito.
Asante.
MSAMI, hongereni sana na poleni kwa kazi nzito.
Thank you so much. Umeshazoea.
Angel bwana, hongereni na poleni sana.
Asante.
Leo ugumu ulikuwa wapi hasa?
Kwa kweli leo sijaona ugumu, kila kitu kilikuwa smooth. Kwangu mimi sijaona ugumu, kila kitu kilikuwa smooth, sijasumbuka sana.
Ulikuwepo kwenye nusu finali MSAMI, uliona vijana walivyogombana kuingia leo. Leo unaonaje finali na jinsi ambavyo watu wamekuwa washindi?
Kwa sababu na experience, kwa hiyo imekuwa rahisi kujaji kwa kuwa na experience. Nimeona kutokea kwenye nusu finali mpaka leo, plus nimefurahi kupata jaji mwenzangu ambaye pia ana experience, ni professional. Imenisaidia kupata matokeo mazuri kwa urahisi zaidi. Yeah.
Lolo, hongera sana. Safari ilikuwa ina milima na mabonde kiasi gani?
Mimi ni kijana. Kila maisha nimekuwa nikisikia na changamoto au safari nyingi. Ejo vipi?
Vipi? Unaona kunaye namna ameanza kujitetea, mimi ni kijana.
Si vijana, changamoto zipo, umeelewa, lakini mwisho wa siku unajua wewe mwenyewe unataka kwenda wapi, umeelewa? Kwa hiyo ukiweka ile changamoto mbele hautafanikisha kitu. Kwa hiyo changamoto naichukua kama challenge kwa ajili ya kuweza kufanikisha ndoto zangu, lakini ndio miongoni mwa kijana ambaye na mimi nafanya kitu kwa ajili ya vijana wenzangu, kwa sababu Clouds imeniamini na sisi tuna nafasi kupitia The Spark, basi tukaona kupitia nafasi hii tufungue dunia kwa vijana wenzetu ambao wana talent ya kudance. So ugumu upo, hakuna kitu kirahisi, lakini kikubwa ndio hicho, nia na kufocus basi.
MSAMI, wewe umekuwa hapo na kila siku ukiongea unasema unatamani kuona platform kama Chezamania zikiongezeka zaidi. Inachachusha vipi au inachachusha kiasi gani game yetu?
Kwa kweli ninachoweza kusema, kwa hivi karibuni kulikuwa kumepoa sana kwenye dance. Kwa Chezamania imekuja kuamsha. Imekuja kuamsha kwa ukubwa sana na imekwenda mbali zaidi, imewaalika manguri wa mchezo huu kuwa judges. Hiyo ina maana kubwa sana. Sio, umeelewa eh? Kwa generation ya sasa hivi huwezi kuacha kumtaja Angel Nyigu. Sio, umeelewa eh? Mimi nimezoeleka, I know watu wananijua miaka mingi, lakini ukubwa wa Angel Nyigu unaonyesha dhahiri kwamba Chezamania imezingatia ukubwa wa brand ya Chezamania. Ndio maana imeleta watu manguli kuja kujaji ili shindano. Kwa hiyo mimi nimefurahi na wasii madansa. Ikitangazwa tena Chezamania mwaka ujao, wajitokeze kwa wingi, na ninamwambia Lolo, na nisikilize Lolo, mwakani nisipomwona Angel kwenye judge panel nitanuna.
Kukosekana. Hawezi kukosekana.
Okay.
Mimi mwenyewe unajua kuna mimi ni mtu wa kumpa mtu maua yake. Mimi sijapata nafasi Clouds, nimekuwa nikimwangalia Angel. Kwa wakati naanza kupata nafasi nikaona challenge ambazo nazipitia, nika imagine na nafasi alionayo. Kwa hiyo I respect sehemu uliofikia na heshimu dance ulipoifikisha. Kwa hiyo ndugu yangu Chezamania,
You guys mnanipa maua mpaka
Sio ukalia.
Mimi nataka watu wanaoniangalia sasa hivi hapa kwenye TV, mimi nimecheza miaka mingi sana.
butterfly.
Mimi nimemjaji Angel kwenye Kinondoni Talent Search. Mimi nimekuwa nazungumza miaka mingi sana. Natamani watu wapya waonekane wa shine na nini. Kuna muda inafika nataka pia ile crown yangu nitafute watu wa kuwapa. So moja kati ya watu ambao na bless crown yangu ni Angel
Kubwa sana.
Amefanya transformation kubwa sana. Wako wengi ambao wamefanya vitu vikubwa sana na watu zaidi ya 10 akiwemo na Angel Nyigu. Na mimi nataka Angel Nyigu aendelee kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu huu wa wacheza mziki na wengine ambao huwa mara kwa mara nikifanya interviews na wataja.
Wakina Chino, wakina Didi, wakina Asha, wakina Ali Mzuri, wakina Papi, wakina Poshi, wengi naweza nikawa wengine na wasahau, lakini huko chini wako wengi sana, wakina Shamo na wengine wao wengi sana. Kwa hiyo kwa pamoja nafikiri hebu tuishike hii dance. Tuna tuionyeshe dunia kwamba Tanzania kuna kitu. Nimempa kazi Angel, nimwambia Angel tunataka utuletee dance style ya kwetu Tanzania, na mimi nita influence dancers wengine wote, yani wahakikishe wanaicheza na tunaisupport na inakuwa kubwa, na tutafanya media tour, tutaanzia The Spark.
Ndio. Woyo watu po po po. Angel bwana, umepewa maua yako mengi sana. Mpaka harufu za maua unasahau sasa. Sema kitu yoyote.
Kwanza tu mimi ni shukuru kakangu kama alivyosema amenijaji kipindi mimi sijui chochote kwenye dancing. Na imagine leo niko kwenye same panel na yeye. So mimi nafurahi. Kwanza aliniona nikianza na kuweza kunipatia maua yangu. I'm so happy. I'm so happy kupewa maua yangu na mtu ambaye yupo kwenye industry muda mrefu na anafanya vizuri na anaheshimika. Ukiongelea dancing Tanzania huwezi ukamwacha kakaangu Msami kwa ukubwa, like kwa ukubwa sana unamuongelea. So me I'm so happy na nashukuru kwa kunipa maua yangu. Sitakuangusha. I swear, sitakuangusha na tuko hapa tunazidi. I'm happy pia kwa sababu tunaendelea kuonyesha ile support. Na amini sisi tukianza kusapotiana kama hivi, mkubwa anamsupport mdogo, then italeta chachu kwa wengine pia tukasapotiana, kwa sababu pia walio level yangu wako wengi ambao wanafanya vizuri, lakini support inalega. Lakini kama ma brother kama hivi wanaanza kusupport, ndio naamini wengine pia wanaweza wakasupport na ikawa fresh sana na tukapeleka dancing mbele. Kama hapa tunacheza Mania leo, I'm so happy kuna hii platform kwa dancers, ziendelee kutokea platform kama hizi nyingi, usikate tamaa Miss Lolo. And me I'm happy to go hapa.
Lolo, nilikuwa naongea na mkuu wa maudhui wa CMG Boss Seba juu ya mawazo ya watu wengi kutamani kuiona The Spark ikihama mipaka ya Dar es Salaam, kwamba ifike mikoani. Yeye ameongea kwa upande wake kama boss. Kwa wewe ambaye umebeba maono ya The Spark, comments kama hizi zinapokelewaje na majibu yake yanakuwa ni nini?
Okay, comments kwanza nazipokea kwa, yani kuna muda ukisikia kitu au
Kuna muda?
yani unajua kuna muda natamani kuongea kitu lakini nabaki speechless. Hizi comments kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemsikia mkuu wa maudhui Boseba. Sisi kama vijana mwanzoni nimwambia tulienda na mawazo kwamba bosi, kuna hichi kitu tunatamani kukifanya kuongeza thamani kwa hao watu, kwa maana ya madansa. Akalipokea kwa uvizuri. Kwa hiyo ukiona mpaka mkuu wa maudhui akalishika lile jambo na uongozi mzima wa Clouds, wewe unajua tupo pamoja ndani. Anakuja kwenye event, kwenye finali, anakuja kuongea kila kitu ambacho kama timu mnatamani. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba nimechoka dance au ni nini?
Hamna namna, tuendelee tu.
So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo mimi nimeipokea kwa heshima, nimefurahi, nimependa, naona ukuaji wa Cheza Mania mpaka mkuu wa maudhui anasema kwamba mwakani next time tutaona sehemu nyingine, kwa maana hapa Tanzania tutavuka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafurahi, I'm happy, naona tunaweza kufanya kitu na kikakua. Clouds ikatusupport kama ambavyo inafunguliwa tu dunia, so I'm grateful.
Hongera sana na pole kwa kazi nzito.
Nashukuru sana.
Msami, mimi nisichukue muda wako mwingi. Chochote unatamani kuambia wale ambao hawakufanikiwa kufika kwenye round ya finali, na chochote cha kuambia wale ambao walishiriki na hawakushiriki kabisa Cheza Mania, au tuseme chochote cha kuiambia tasnia ya dance?
Kitu kikubwa wanachotakiwa kujua, sisi tulikuwa very fair kujaji kile ambacho kinatakiwa kujajiwa. Unajua kila mtu anaamini kile ambacho alikileta ni bora zaidi, lakini sisi tuna vitu vidogo vidogo tunavyoviangalia pale. Unaweza kufanya vizuri raundi ya kwanza, raundi ya pili ukashindwa kufanya vizuri, ukafanya vizuri ya tatu, lakini labda huku nyuma kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunakusanya zile marks za pamoja. Uzuri kila jaji alikuwa na muda wake wa kutoa mawazo yake na maono yake juu ya kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo ambao hawajashinda, kuwepo tu kwenye Cheza Mania ni ushindi tosha. Kutoshinda maana yake kuna vitu kuqualify ili kufikia ule ushindi ambao sisi tunautaka. Na kwenye mashindano hakukosekani lawama, kwa sababu kila mtu lengo lake ni kuwa namba moja. Lakini sisi kwa uwezo wetu na akili yetu na utimamu wetu kwenye hii fani, tunaamini tumetenda haki vile ambavyo inatakiwa. Wengine ambao hawakufanikiwa kushinda, next time wanaweza kujaribu, I am sure watashinda. Yeah.
Nice. Kaka amekupa mzigo mzito sana, anatamani kuja kuona unaufanikisha. Sema kitu yoyote.
Kama nilivyosema sitomwangusha. Mi sina plan ya kuacha dancing. Sina plan, labda mpaka Mwenyezi Mungu aseme sasa hapa acha. Lakini dreams zangu hata sijafikia asilimia ya 30 ambapo natamani nifike. So sitomwangusha, nitalifanyia kazi na huo mzigo nitaubeba to the top. So yeah.
Hongereni sana na mimi nashukuru sana kwa muda wenu my brothers. Lolo, winding up. Chezamani 2024 imekamilika leo. Sema kitu yoyote kwa niaba ya timu nzima ya The Spark na watu wako nyuma.
Okay, kwanza nishukuru timu yangu ya The Spark ya Clouds TV. Shout out kwa DJ Fantastic, shout out kwa producer Credo, shout out kwa wote ambao wako TX, shout out kwangu mimi mwenyewe. Lakini heshima kabisa kwa wewe ambaye unaitazama kila siku, si ndio? Kwa sababu haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza vizuri. Kwa hiyo kama team tutaenda kukaa tena kutathmini, tukijaliwa uzima mwakani tunakuja vipi, kwa sababu unapofanya kitu watu wakakipokea, na maana wanahitaji makubwa zaidi, lakini pia unaona uhitaji kwa ajili ya madansa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hili ni deni kwetu sisi, tunashukuru, lakini ni deni. Mwakani tunakuja vipi ili tuwafikie na wengine. Kwa hiyo tuna deni, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu pamoja na uongozi na timu ya Clouds akiwemo Danzo pia Chezamani haifike mbali zaidi. Yeah.
Amina. Mimi nashukuru sana kwa muda wako pia Lolo, na hongera kwa kazi nzuri.